Aha. Tunaendaje? Babu mlango wa kumwandalia mgeni au kumkirimu mgeni. Mlango wa kukirimu mgeni. Bado tunaendelea ile milango yetu ya adabu. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad al-Fatihi lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa wan nasiril haqqa bil haqqi wal hadi sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi haqqa qadri wa miqdari al-azim. Sawa sawa. Moja katika vitu ambavyo tunatakiwa tuwe navyo katika Uislamu, kupokea wageni, kuwapenda wageni, kuwakirimu wageni, kuwasaidia wageni, kuwaandalia wageni. Ugeni ni moja katika matatizo. Ugeni ni matatizo. Ugeni, kwa hiyo mgeni anatakiwa afanyaje? Akirimiwe. Mgeni basi, mgeni anatakiwa afanyaje? Siku hizi imekuwa mbaya kweli kweli, wageni hawana thamani. Hutoona tabu kusikia wewe mwenye mgeni hapa, sasa unaita mambo ya kuja hapa. Hajawahi kusikia hiyo? Na sio lazima utoke nchi kwenda nchi. Hata mtu tu akitoka Morogoro akihamia Dar es Salaam anaitwa mgeni. Toka Dar es Salaam akaenda Morogoro, basi tizama wenyeji namna wanavyo mtreat mgeni. Umeelewa? Tunatakiwa huyu ukimwona huyu mgeni umkirimu, umsaidie. Na wewe ukienda pale ukishajijua ni mgeni, uangalie watu pale wanaishije, uwaheshimu, uwatangulize, uwaombe msaada. Ugeni kusema ukweli, kuanzia ile safari yenyewe mpaka ugeni, qit'atun min al-adhabi, ni sehemu katika adhabu kabisa. Sisi tunaosafiri kila siku tunalijua hilo. Raha ya pahala ukienda mtu ujiachie, si ndio? Una duka unalijua liko wapi, soko liko wapi, hospitali iko wapi, maji yanapatikana wapi, chakula unachokula wewe kinapatikana wapi, mahitaji yako wapi. Lakini ukifika tu ghafla tab, leo unashuka leo, mfano leo Mkuranga huko kwetu, wewe unaweza kujua maji yanapatikana? Unakuja Mkuranga ghafla tumefika hivi. Ndio ana maneno yao wanasema algharibu a'ma walau kana basira. Mgeni ni kipofu hata kama Mungu amempa macho. Kipofu vipi na macho anayo? Hajui mahitaji yake yanapatikana wapi. Kwa hiyo nitakiwa wewe umshike mkono. Moja katika tabia njema mtu kusaidia wageni, kusaidia. Leo dunia, nachukua muda mrefu hapa, nataka nieleze Uislamu. Leo dunia imebadilika, mgeni ni kitega uchumi. Yaani akishakuja mgeni watu tena wanakuambia mgeni njoo. Wewe unaona kama neno la kawaida tu, mgeni njoo mwenyeji apone. Njoo tukukamue. Huku fulana inauzwa 200, lakini kwa sababu ya ugeni wako tunakupiga 1000. Mtume hakutaka hivyo. Ile ile 200 yenu. Tena kwa vile huyu ni mgeni unaweza kumfanya hata 150. Ndio man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim Mwenye kuamini kwamba Mungu yupo na kiyama kipo kina malipo, basi na amuheshimu na kumkirimu na kumsaidia mgeni. Leo wageni wafanye hivyo, anatizama, wana lugha yao wafanya biashara. Sawa? Zamani humu kulikuwa na mahoteli, sio kama ya sasa. Kulikuwa na lugha za mahoteli. Mwenye hoteli na wale wafanyakazi wake wana lugha. Mgeni akija wana lugha yao. Mwenyeji akija wana lugha. Sasa kumbuka kulikuwa na michuzi inaitwa selwa, inaitwa gosi, gosi jana. Kwa akiingia mgeni, waljan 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 waljan. Unajua Kihindi hicho, kumbe unaambia jamaa kaja tumpe wali wa jana. Gosjan gosjan gosjan. Yaani kile chakula ambacho cha jana kimebaki. Sio unatizama tu ufadhili anatoka Kipatimu huko Kilwa. Unapigwa zile lugha za pale. Pilipili chat, pilipili chat. Unaweza na anapa michuzi ya pilipili, kumbe pilipili iliyochacha. Kisa wewe nani? Mgeni. Tembeeni, tembeeni muone. Sasa hiyo ni dunia nzima sasa hivi. Mtu wa kuumizwa ni nani? Angalia South Africa kwa mmesikia eh? Wageni hawana thamani tena, wananyang'anywa biashara. Na hilo lingine. Ila matatizo jua mali linapanda juu, mali na jana ilikuwa juu, leo ndo Mungu huyo. Tumeelewana eh? Kwa hiyo hichi kinachofanywa kimataifa kuhusiana na mgeni kudhalilishwa sio sawa. Mgeni anatakiwa apokelewe, aheshimiwe, ili akiondoka, akifika kwao awataje watu kwa wema. Nimeenda mji fulani, Allahu akbar, watu wake sio mchezo, watu wakirimu kama walivyokuwa watu wa Madina. Walikuwaje mpaka Mungu akawataja? Walladhina tabawwa'u dara wal imana min qablihim yuhibbuna. Na hii Mungu ametumia fi'il mudhari mpaka leo Madina, wale wenye asili ya Madina, sikwambii labda watu wa mia mia, lakini mtu ambaye ana asili ya dongo lile pale, yuhibbu man hajara ilayhi wala yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu wa yu'thiruna walau kana bihim. Kwa hiyo tunasoma darasa hii moja ya kanuni na adabu za Kiislamu. Mwanangu, ukitoka hapa nenda kamkirimu huyu. Ukimwona mgeni wako amekuja, basi ujue Mungu amekuletea baraka, mshughulikie. Sawa? Ujue anakula wapi, analala wapi, akaja kwa haja gani, jitoe kwa ajili yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika yale mambo matano ambayo amesifiwa na mkewe Mama Khadija, moja miongoni mwayo watukiri dhaif. Watukiri, wewe huwezi kupata matatizo kwa sababu gani? Tukiri dhaif, una msaidia na kumshughulikia mgeni. Juzi tumekwenda Pangani, alhamdulillah, nimemkuta mwanangu Hussein da, mpaka nikafurahi. Kumbe alikuwa anaumwa bwana, lakini alijitoa mpaka mimi naondoka huko, yeye kazimia. Tunasema bwana Hussein kazimia, kumbe kipindi kile ananipandisha kipikipiki, kile kanipandisha kile. Nilichoshangaa hivyo vinako viwili au kile kile viwili, maki nimekuta kule anayo pikipiki kama ile. Sasa huyu mwanangu tajiri huyu. Tumeelewana eh? Nimefurahi namna ile. Kwa hiyo akija mgeni wako mshughulikie, huyu ni mgeni. Umeelewa? Eh. Na watu wa zamani walipenda wageni, siku hizi watu hawapendi. Akija mgeni ndo anachinjwa. Tumesikia juzi kachinjwa mgeni huko. Mtu kaja kufanya biashara hapa kwenu, kaja kuwekeza, mnamchinja. Eh? Baada ya kumwekea miundo mbinu mizuri kila kitu. Sasa mtu tu anatokea unamchinja mgeni. Aibu. Leo tunasoma mlango babu ikrami. Uislamu ndo huo. Uislamu una mlango kamili kuhusiana na wageni. Ndio pale tunaposema Uislamu haujaacha kuelekeza kitu. Hakuna dini kama hiyo.
Ndio dini ya maadili, dini ya wema, dini ya huruma, dini ya mapenzi, dini ya mshikamano. Mpaka wageni wana nafasi yao katika dini hii. Na Mungu anataja aya chungu mzima, na Mtume sallallahu alaihi wasallam anatoa hadithi mbalimbali. Kutoka hapa nikaja Iringa nisaidie, nikija Mbeya nisaidie, nikija Sumbawanga nisaidie. Wewe huyu ni mgeni, algharibu a'ma basira. Mgeni ni kipofu, hata kama unamuona anayo macho anaona, yeye haoni, kwa sababu kuna baadhi ya vichochoro hajui. Mshike mkono, sio unaanza kumtizama hivi, unaita mambo ya Kimasai hapa. Ndio Masai huyo, lakini anataka kusaidiwa, akaja kwako. Yuhibbu kuwa kama watu wa Madina, yuhibbuna man hajara. Sawa sawa. Qala Allahu ta'ala, hal ataka hadithu dhaifi Ibrahim al-mukramin idh dakhalu alayhi faqalu salama qala salamun salamu qaumun munkarun faragha ila ahlihi fajaa bi'ijlin samin qarrabahu ilayhim qala ala ta'kulun. Sawa, Suratu Dhariyat. Hapa Mwenyezi Mungu anatupa habari za Saidina Ibrahim alayhi salam alipojiwa na wageni. Alipojiwa na wageni. Anasema, anamuuliza Mwenyezi Mungu, anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hal ataka hadithu dhaifi Ibrahim al-mukramin, ilikufikia habari au hadithi ya ugeni wa Ibrahimu au wageni wa Ibrahimu wenye kuheshimiwa. Saidina Ibrahimu siku moja alipata wageni waheshimiwa. Idh dakhalu alaihi, walipoingia nyumbani kwake, faqalu salaman, wakamtolea salamu. Wakamtolea qala, naye akajibu salamun qaumun mukramun. Hapo kwenye salamu tu, hapo hapo kwenye salamu kaanza kuwapa nafasi yao. Anasema salamun alaikum, enyi watu au ugeni au kaumu yenye kutukuzwa. Kaanza hapo hapo, sawa sawa eh? Hakuanza salamu wa alaikum salam, mnatoka wapi nyie? Hapana. Wa alaikum salam, ndugu zangu watukufu, karibuni. Sawa eh? Mmenielewa? Basi hakuchelewa, alivyokaribisha faragha ila ahlihi, akaenda kwa mkewe. Fajaa biijlin samin, akaja na ndama aliyonona kisha tengenezwa. Faqarrabahu ilaihim, akamkurubisha yule ndama kwa wale wageni. Qala, akawaambia ala taakulun, haya kuleni. Ala taakulun, kul, yani unachokisoma hapa nini? Kabla ya kuanza kumuuliza unatoka wapi mwenzetu, kabila gani, sijui. Kwanza mkirimu ale ashibe, kisha ndo mnaanza mazungumzo. Mmenielewa? Ndicho tunachokisoma hapa. Karibu bwana, mizigo weka huku, chumba chako hichi hapa, pumzika hapa, alafu unawaletea msosi, wanafanyaje? Wanakula. Salamu. Wakishamaliza kula, karibu huko mlangoni utakusumbua. Wakishamaliza kula ndio mnaanza historia. So kwanza unampigisha hadithi we, unampigisha mpaka analala. Usifanye hivyo, mkaribishe ale ulichokuwa nacho mpe, na tena kile kitukufu. Kaleta biijlin, kwa maana gani? Walikuwepo ijlin ghairu samin, walikuwepo. Ndio maana imekuja hiyo kedi na sifa hiyo, akamleta ndama aliye, inaonyesha kwenye zizi lake walikuwepo ndama wasionona. Kwa hiyo hakutaka wale. Kingine tunachokisoma hapa, raha ya mgeni umchinjie.
Sio umchimbie. Sio umeelewa? Kuna kumchimbia na sio nenda kumka, labda uwe ndio huna vya kuchinja, una vya kuchimba tu, miogo kwa miogo na viazi, lakini raha yake mchanganyie basi vyote, miogo, viazi, unasikia na vinyama nyama viwemo na visamaki samaki, vijuisi unamwekea ale. Ndio Uislamu, ndio maana hii ina fajaa biijlin, alafu sio unamwekea nendeni bwana maji pale, fakharabahu, unawakaribisha na kuwatogezea bwana, yani ndio tunachosoma hapa, maji unatia, vipi umepungua nini hapo namna hiyo? So unakaa pembeni sana, watamaliza wale, afu wanakuja watu bila taarifa bwana. Iz dakhalu, iz hawakuwa na taarifa hawa, iz hawakuwa, ndio hiyo iz kastukia tu hao. Lakini siku hizi mpaka ufanyeje bwana, nitakuja siku gani sijui na nini. Idh dakhalu, kuwa mwepesi tamu yote anayekuja wewe mpokee tu. Ndivyo walivyokuwa mashaka zetu, wazee wetu tumewaona, hawakuwa na taarifa ya juu ya ujio wa wageni, lakini siku hizi lazima appointment. Idh dakhalu, ghafla walipoingia, yani waliingia tu, karibu karibu, tafuta sehemu kae bwana, sawa. Hal ataka hadithu dhaifi Ibrahim almukramin, imekujia hadithi ya wageni wa Ibrahimu wenye kutukuzwa. Hapa nakusudia wenyewe, kumbe wale wageni walikuwa waheshimiwa eh? Nani kawaheshimisha? Sawa, Mwenyezi Mungu au yeye Saidina Ibrahim, au kweli walikuwa ni viumbe wa, na hawa walikuwa malaika hawa. Hawa hawakuwa watu, lakini walikuja katika picha na sura ya binadamu. Idh dakhalu alayhi faqalu salama, yani akawatoa wale watu walioingia, na hiyo ni adabu ya mgeni, ukiingia salimia wenyewe Assalamu alaikum. Qala, na akasema mwenyeji wao salamun qaumun mukramun. Basi faragha ila ahlihi fajaa biijlin saminin faqarrabahu ilayhim qala ala taakulun. Tuko wote? Waqala ta'ala, na akasema tena Allah subhanahu wa ta'ala, wajaahu qaumuhu yuhrauna ilayhi. Sasa huyu Luti, sasa huyu nani? Luti. Yule alikuwa Sayyidina Ibrahim eh? Na Luti alipata ugeni pia, sawa sawa eh? Wajaahu qaumuhu, walimjia yeye watu wake, yuhrauna ilaihi, wanamharakisha. Kanu ya'maluna sayiat, na kabla ya ujio wao walikuwa wakiyafanya maovu. Qala, akawaambia, ya qaumi, enyi watu wangu, haulai banati, hawa hapa ni mabinti zangu, hunna atharu lakum, hao binti zangu ni watakasifu zaidi kwenu nyinyi kuwaoa. Fattaqullaha, mcheni Mwenyezi Mungu, wala tukhuzuni, wala msinifezehi, fi dhaifi, kwa wageni wangu hawa. Alaisa minkum rajulun rashid, kwani hamna kwenu nyinyi mtu mwongofu? Kisa chake Nabii Allah Lut, kulikuwa na mtihani katika watu wake wa kufanya jambo la liwati. Jambo la liwati ni lile tendo la ndoa la jinsia moja, waume kwa wanaume, wanawake kwa wanawake, sawa eh? Liwati liwati. Kwa sababu tuko darasani tunasema ndio alikuwa kulikuwa katika kaumu yao mabasha, wakawa wanawatumia wanaume wenzao wakawageuza mashoga. Mtihani ulikuwepo hivyo, yani ukiwa kundi linakukimbilia makaka wale, sawa. Kapiga kelele sana jambo hilo mpaka Mwenyezi Mungu akakasirika, akawatuma malaika, akawatuma waje kukiangamiza kijiji chao. Katika Qurani ipo hiyo eh? Sasa walivyokuja wale malaika Vitoto vidogo vidogo vinaonekana vya kiume vizuri, vya kumependeza, vimemetuka. Wale si wakaitana jamani, umekuja mali mpya. Kama vile ukienda jela watu wanashangilia. Mungu awakinge na mtihani wa kwenda jela wanangu na maabusu. Walivyowaona wale wageni, wale wenyeji wakafurahi kwamba tumepata mali kwa Nuhu leo. Na inasemekana habari zimetoka nyumbani. Inasemekana mke wake alikuwa anaungana na wale, akamwambia jamani, msipate wasiwasi, leo Nuhu na ni Luti, leo Luti amepokea vyuma, ana vigeni vyake vinchinchili, si ndio? Hapa aya inasema wajaahu qaumuhu yuhrauna ilaihi, walipopata habari ile jamaa zake wakaja kwa Nabii Allahi Luti yuhrauna, haraka haraka, kwa sababu waje kuona hivyo vitu wagawane. Mmenielewa eh? Anataka kuunga udugu, sawa. Wa min qablu kanu ya'maluna sayiat, na kabla hawa jamaa waliokuja mbio hawa walikuwa wakifanya machafu. Machafu yenyewe ni liwatwi, sawa, ushoga na ubasha. Qala Nuhu nani Luti akawaambia, ya qaumi, enyi watu wangu, haulai banati, nao mimi mabinti, kama mna haja ya jambo hilo, nao mabinti zangu hawapa, hunna atharu lakum, wao ni watakasifu zaidi, wao weni, acheni mambo haya ya kijinga. Fattaqullaha, mcheni Mwenyezi Mungu, wala tukhuzuni, na wala msinifedhehi kwa wageni wangu, fi dhaifi, kwa wageni wangu, jamaa wageni wangu mimi mwenyewe sijui wanatoka wapi, watoto wa watu wamekuja, msinifedhehi hawa. Kumbe wageni wenyewe ndio wamekuja kuwashughulikia wao, eh? Umeelewa? Wakamwambia mzee Nuhu, ache tu, sisi tumekuja kwa ajili yao, wanatuona sio wazuri, watatujua kesho, watatujua wazuri wao au sisi. Wao sio na wasiwasi, sisi watu. Ondoka hapa na watu wako wanaokukubalia wewe, ondoka. Sisi tunataka kufanya kazi moja kubwa sana. Tumewafuata wao, wao sio wanatufuata sisi hapa, sisi tumewafuata. Tumeelewana? Ilifika alfajiri, Lut kishaondoka na watu waliokubaliana naye, kabaki wao mabasha wanaangalia angalia. Kazi ilikuwa mbaya sana. Hakuna maangamizi makali yaliyopata kupita ulimwenguni kuyashinda hayo. Eti leo huku ushoga unapigwa debe na ubasha na usagaji. Hujasikia kuna kisa huko wenyewe wanaita Gomora na Sodoma na Gomora, ndio kijiji wale watu kile kijiji chao kinaitwa Sadum. Sasa wenyewe wanakiita Sodoma, Sadumu ile inaitwa. Wale watu walikichukua kile chote, wale wageni wakaenda nacho mpaka uwingu wa ngapi sijui, kama hivi kichukuliwa kipande cha Dar es Salaam huko juu kikafunikwa kichwa chini miguu kikaanguka chini, mpaka leo pale hapajaota kitu. Kuku walikuwa mumo, watoto walikuwa mumo, naangamizwa vibaya sana. Waliokuja kuangamiza ndio wale wamewafuata. Walikuwa wanaona sisi tumekuja, kuna vitoto vyeupe vyeupe hapo, kumbe ndio hamna weupe wa nje tu. Usiwe na wasiwasi, sisi tunao wale. Wewe hapa sisi ni wageni kwako kweli, na sio binadamu sisi, na hatuli sisi. Sawa? Unajua kufanya kazi kubwa. Hii aya imeletwa wapi katika nini? Imeletwa fala tukhuzuni fi dhaifi, yani wewe mwenyeji unatakiwa uwatetee wageni wako, sio wewe tena ndio unawatoa hao, chukua. Ndio mahali ushahidi, aya hii imeletwa hapa. Luti anawatetea, anawakingia kifua nani? Wageni, na yuko tayari kutoa mabinti zake. Waoweni hawa, kama mna haja ya jambo lile, waoweni hawa. Kwa hiyo toa vyako kwa ajili ya kumkirimu nani na kumkinga. Umeona Uislamu huo? Sio hicho chako wewe pia unamnyima na umsaidii Mgeni. Huu mlango, hii aya imeletwa hapa. Umeelewa Hamza? Haya, Umeeleweka vizuri? Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu, na imepokewa hadithi nyingine kutoka kwa Abu Huraira, Mwenyezi Mungu amwelee radhi, anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam qala, amesema, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, ambaye awe anamwamini Allah na siku ya mwisho, falyukrim dhaifahu, na amkirimu mgeni wake. Ndio? Na takrima inaanzia tangu mwanzo, kuanzia pale unapomuona mtu, yani unamfanyia bashasha kwamba Allah, mashaallah, sio karibu unakula ubuyu au umemezeshwa jiwe gumu la moto, kuanzia talaqatul oho, mashaallah, kama una act kumbeba hivi. Sisi wenzetu tumeona mahaba, kwa tukitembelea shangazi zetu, bibi zetu, wazee wa babu zetu, yani yeye hawezi, lakini akikuona unatokea tangu kule, unamuona anavyojiinua eti kuja kuku, hawezi kukubeba, lakini yani anatamani ya kubebe, sijui akufanyeje, sijui. Tumeona, na hataki fanye uondoke. Lakini siku hizi ukisikia hodi, nani huyu? Na kwa bingwa sauti za watu wote unazijua. Yaani ule uchoyo umefikia pahala mpaka vichwa vyetu vimerekodi sauti za watu. Huyo msimamishe pale, leo unamsimamisha, unalala sana we nalala sana. Kule go out, simama kule. Maana nikikuona unalala hivi na mimi nitalala. Unajua adu albalidi Nyuma kidogo, nyuma kidogo. Hapo alafu si safi. Huku unasoma sasa. Kwa hapo usingizi au wewe nani kinamshinda mwenzio tutakiona. Yaani kama una usingizi kweli utaanguka hapo. Lakini kama ulikuwa una fake utasoma mpaka mwisho. Tumeelewana? Kuanzia talaqatul wajhi, tangu anakuja anza kumpokea na uso wako. Ndio maana watu wanaita reception. Uso ndio anza kumpokea na uso wako. Usianze kumtisha kwamba hapa nimekuja tu, lakini umeelewa? Uso wako ndio uanze kumpokea kabla ya maneno yako na vitendo vyako. Sawa? Haya. Kwa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dhaifahu. Sawa? Wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyasli rahimahu, na ambaye anamwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho na aunge jamaa zake. Hii tumelieleza sana babu katika babu silatur rahimi, ndugu zako siwatupe. Sawa. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyakul khaira, na ambaye awe anamwamini Mwenyezi Mungu na aseme maneno ya kheri, awili yasmut, au anyamae. Kwani lazima tena tumwambie ananyamaza kidogo tu pale, ukigeuka hivi nini? Wazimu ule. Idha raaitumul mikthara fastaikinu bijununihi, mkiapa kumuona mtu ana maneno mengi hakikisheni huyo ni mwehu. Mwehu ndo anasema sema sana. Mwenye akili asemi semi sana, mwenye akili anafikiri sana. Kuwa mwingi wa fikra, usiwe mwingi wa ngenga. Inaitwa ngenga? Kuna watu wanasema bwana, wakati ule mimi ndo narudi hapa, nishawahi kusafiri na mtu kutoka hapa mpaka Morogoro, anasema yeye tu. Maki nimeitikia mwisho nikaanza ndio. Mwisho nikaanza na kichwa tu. Habari zake yeye ananishirikisha. Kumbe nikajua kumbe mwehu. Ndio ananipa siku bwana. Vipi unamjua yule Juma Mgunda yule? Na jamaa anadaka sana. Juma Mgunda alikuwa goalkeeper lini? Nikaona kumbe huyu jamaa hamna kitu. Umeelewa? Mpaka leo nakumbuka nikimwona mwenyewe kocha namwambia da, kuna mtu alikutaja unadaka. Mimi sitajua hata siku moja hajadaka. Sijui enzi hizo. Adaka sana jamaa, Juma Mgunda anadaka wapi?
Msiwe mnasema sema sana, mtaonekana wehu kama yuko wehu. Na waambie bwana wanyamaza kidogo. Mwambie jamani, sauti iwe chini au akazungumzie nje. Afande anasema sana bwana. Tumeelewana? Maneno mengi ni dalili ya upungufu wa akili na fikra. Upo? Naendelea. Wa an Abi Shuraihi Khuwailidi, Shuraihi Khuwailid ni zote tasghiri hizo Ibn Amri al-Khuzai, sawa, radhiallahu anhu qala sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nimemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam yakulu, anasema man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dhaifahu, jaizatahu, sawa Ina kaongeza kitu jaizatahu. Qalu wama jaizatuhu ya Rasulullah, sema yaumuhu wa lailatuhu wa dhiyafatuhu thalathatu ayamin fama kana waraa dhalika fahuwa sadaqatun alayhi. Sawa Ambaye awe anamwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho, na amkirimu mgeni wake tunu yake, amkirimu mgeni wake tunu yake, tunu yake, jaizatahu, tunu yake. Qalu, wakasema maswahaba, wama jaizatuhu ya Rasulallah, ni nini hiyo tunu yake ewe mjumbe wa Mungu? Qala, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, yaumuhu wa lailatuhu, ni mchana wake na usiku wake. Tumeelewana eh? Mchana wake na ipo hivyo. Vipi uko, toa sauti baba. Tumeelewana? Wadhiyafatu thalathatu ayami, na ugeni hapa sasa anaambiwa mgeni sasa. Wadhiyafatu, na ugeni, ewe mgeni ni siku tatu, ndo sunna. Mgeni siku ngapi? Fama kana waraa dhalika, atakayozidi hapo, fahuwa sadaqatun alayhi, hiyo ni sadaka. Yani ndani ya siku tatu mwenyeji ana haki ya kumfanyia kila kitu mgeni wake, kula kwake, kunywa kwake, kulala kwake, kadha wa kadha. Zikizidi siku tatu, mgeni hapa sasa anaweza naye akashiriki kuchangia maisha. Tumeelewana eh? Hapa Uislamu unafundisha sasa nini? Uadilifu. Huyu mwenzio kaambiwa siku tatu akushughulikie kila kitu. Baada ya siku tatu na wewe sasa anza kufanyaje? Ukiamka asubuhi bwana, leo nimetamani maandazi mimi. Hebu mtoto mwite tu, unajidai hivyo. Unatoa nawe pesa yako. Wewe ataji, bwana wewe hapa kile, la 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 bwana pana bwana. Unajua hivi. Au anaamka asubuhi anakuta wewe ushamtuma mtoto maandazi na vitumbua ameviweka pale. Tumeona hikima hizo si zamani za Kiislamu katika majumba yetu. Anaamka anakuta wewe ushajiwekea maji ushaoga. Vipi shekhe? Mambo mazuri bwana, ni nyumbani hapa bwana. Baada ya siku ngapi? Fadhili, umechukua Uislamu huo. Unaanza nawe kuondosha, yani kusaidia saidia baadhi ya mambo pale. Jamaa, dini nzuri sana hii. Hapa Uislamu unatizama uadilifu, kwa sababu wewe umemjia ghafla yule, hujui bajeti yake na mfuko wake. Isiwe anaanza tena huko na chuma hiki unaitwa chuma. Hiki chuma leo sijui. Unaanza kukopa. Na wewe umekuja na kifuko chako, kianze sasa kufanya. Sawa eh? Muttafaqun alayhi. Wa fi riwayatin li muslimin la yahillu li muslimin, umeelewa eh? Si halali kwa mtu Muislamu an yuqima inda akhihi, sawa, kukaa kwa ndugu yake hali ya kuwa yeye ni mgeni, hata yuuthimahu, mpaka ampatilie madhambi, mpaka ampatishe. Usikae kwa ndugu yako ugenini, umekwenda mpaka ukampatishia madhambi yule, ndio hiyo sasa anaanza kujishika Shika hivi. Na wageni, lakini kuna wageni na wageni. Upo tu. Qalu ya Rasulullah, wakasema masahaba, ewe mjumbe wa Mungu, wa kaifa yuthimuhu, vipi anaweza kumtia dhambi? Qala, akasema yuqimu indahu, umeelewa? Ni ile kubaki kwake, wala shay'a lahu, na wala hana kitu huyu ndugu yake, yakirihi bihi, anachomwandalia na kumkirimu. Tumeelewa na? Yani unabaki kwake mtu mpaka anakwisha, we upo tu hapa. Sasa unampatisha nini? Madhambi. Umeona Uislamu huo jamani? Shedoto, umeelewa vizuri eh? Sio tena wewe unaona Kirare. Unajua Kirare? Sisi watu wa Tanga tunajua kuna sehemu inaitwa Kirare, njia ya kwenda kwa kina Huseni Pangani. Zamani kwa down, ukifika pale unaachia miguu tu unashuka mseleleko. Inaitwa Kirare ile. Siku hizi imetengenezwa, imepita juzi imetengenezwa kidogo, so down kali kama zamani. Zamani tukifika pale tunaambia jamani Kirare hiyo. Ukijiachia unarara. Tumsalie Mtume Muhammad. Kwa hiyo umeenda pahala siku tatu ni za yule mwenyeji. Baada ya hapo na wewe anza kujifanyaje? Kujitoa toa kidogo. Hapa siku nyingi sijaona mpira. Natoka toka huko. Ukirudi nao unakuja japo na andazi na epo na kuku umemkamata huko. Vipi sasa, acha tuchinje tule hapa. Sawa, amin. Sio umekaa tena kwa sababu mwenyewe ndio shekhe. Asubuhi tena unaanza kuleta amri. We mtoto, mtoto wako, mtoto mwenye nyumba huyo. Ha? Ni fine. Babu istihbabi tabishiri wa tahniati bil khairi. Tunaendelea eh? Huu ni mlango wa usuna wa kubashiria kheri na kupongeza kwa kheri. Sawa eh? Katika miongoni mwa adabu tunatakiwa tubashiriane na tupongezane wakati wote. Mpe bishara mwenzio. Nini? Bishara kwamba wewe ni mtu mwema na utafanikiwa, sio unamtishatisha. Mpe bishara za huko anapokwenda, bishara njema. Lakini pia akifanya zuri unafanyaje? Unampongeza. Uislamu, haya mambo ya kutoa hizo jaiza, tuzo, ni Uislamu. Na kumbashiria mtu ni Uislamu, sio uzungu kama wanavyodhani watu. Unampongeza mtu kafanya vizuri shule, kafanya vizuri chuoni, kafanya vizuri kujenga, mpongeze. Uhani, sawa? Tahnia inaitwa na tabishir. Usio kila wakati unawakatisha watu tamaa tu, nyinyi sijui kama nyinyi. Kuna mtu siku moja alikwenda kwa mgonjwa, kafika mgonjwa akikuona wewe unakuja anafurahi, lakini huyu haikuwa hivyo. Kufika, vipi bwana, unaendeleaje? Alhamdulillah, salama tu. Nini zaidi sasa? Mimi bwana naumwa kitu kadha. Ugonjwa huo juzi tumemzika nani hapa juzi hapa, huyu huyu. Mpaka leo una Mungu. Huo ugonjwa hatari sana. Yaani bwana kamtia tabu bwana. Mgonjwa la haula. Mwisho akajiharibu. Basi mimi naondoka, kesho nitakuja kutizama, nikuletee nini? Kaambia sitaki uje. Sitaki. Unakuja kufanya nini hapa? Isiwe hivyo. Yaani ukienda ukimkuta mtu hata anaumwa, jifanye unapiga piga simu, hii bwana na rafiki yangu mmoja hodari sana maradhi haya. Basi unajipigisha nani vipi? Kapona yule. Basi naye rafiki yangu mimi bwana, tena sio kubwa, yeye ndo kwanza inaanza. Umemkuta mtu tila lila, unasingizia ndio unamtia moyo. Ndio tabshir. Au unakwenda mtu kumtizama yuko kafungwa jela. Kesi ndugu yangu. Mara nyingi watu wanakufia jela hii. Sio Uislamu. Mmenielewa wanangu? Ishini hivyo. Au mtu ndo kwanza kashtakiwa. Hakimu gani? Yule Mitulo.
Hajapelekwa mtu kwake pale bila kumpiga miaka 30, yule hatari. Na siku hizi imekuwa taratibu hivyo ili watu wapate hela. Ukipata matatizo, watu wanataka matatizo yako ili wajichumie. Inakuwa wewe ndio sababu unamalizwa wote. Kama una vijumba utauza, kama una mashamba utauza, kama una nguo na makoti pia utatoa. Mpaka tatizo lile linakwisha na wewe ushakwisha, unaanza upya. Imekuwa tuna tabia mbaya kupita kiasi. Yaani tunaishi kwa sababu ya matatizo ya watu na sisi ndio tuna cause. Kuna watu duniani kazi yao kununua kesi za wenzao. Uislamu hautaki hivyo. Sisi tunatakiwa tunapeana bishara. Yubashiruhum rabbuhum birahmatin minallahi minhu wa minallahi wa ridwan. Umeelewa? Angalia hata Mwenyezi Mungu Qur'ani yote amejaza bishara. Mwanzo mwisho ukisoma ni bishara tupu. Sawa? Ile laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anitum harisun alaykum bil mu'minina raufu, ni bishara ile. Hata Imam Ali al-Habshi ameitia katika Simtidal, bibisharati laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anitum harisun alaykum bil mu'minina rauf. Akasema faman faja'atuhu hadhihi albishara watalaqaha biqalbin salimin faqad hudiya ila siratin mustaqim. Yani faman faja'atuhu hadhihi albishara, yule ambaye inamshtukiza bishara hii ya laqad ja'akum rasulun min anfusikum, ghafla anaamka anakutana na aya hiyo, yeye watalaqaha biqalbin salim, akainyaka na kuipokea kwa moyo uliosalimika, mtu huyu faqad hudiya ila siratin mustaqim, ndio ameongozwa njia iliyonyooka. Mungu atujalie katika hapo, tupeane peane bishara. Sio mtu anasoma kama hivyo, unasoma mpaka lini? Utakufa maskini wewe. Ndio mnavyoambiwa hivyo, ambia potelea mbali, wewe mwenyewe tajiri. Zuberi kila siku tunaambiwa kule. Yeye kila siku ukiamka asubuhi darasani, kila siku unasomea nini? Uganga. Na umri huo. Yaani Zuberi anaambiwa na umri huo bado unasoma tu. Ambia ndio, inna amrana hadha min almahdi, siachi jambo letu. Someni watu wasiwatishe. Mimi nilikuwa natishwa pia zamani. Nikienda Tanga nikirudi, nikienda Lamu, babu unasoma nini kwani? Unataka nisome nini? Sisi nishasoma sasa hivi sina kula matunda nisome. Au someni. Au watu kawaida yao sio kuwapa watu bishara, ni kuwatisha tisha. Na mtu akishasoma vizuri mpongeze. Kama ndugu yangu umejua sasa fanya kazi. Mungu akujalie kila la kheri. Mpe pongezi zake. Ndio mlango huu. Qala Allah Ta'ala fabashshir ibadi. Umeona eh? Mutakallim imeondoshwa litakfifi eh? Fabashiri ibadi alladhina yastami'una alqawla, wape bishara njema waja wangu ambao wanayasikiliza maneno. Sawa, alqaul bi maana alqur'ani hapa eh? Ambao wanayasikiliza maneno ya Qur'ani au wanasikiliza maneno ya Mtume, lakini hapa ni Qur'ani eh? Fabashiri ibadi alladhina yastami'una alqawla, wape bishara waja wangu ambao wanaisikiliza Qur'ani, fayattabi'una ahsanahu, na wakaifuata uwema wake. Mungu ajalie katika hao. Kwa hiyo ukimkuta mtu anasoma Qur'ani mpe bishara, Mungu anatuagiza kwamba unafanya jambo zuri. Sawa? Sio mtu anasoma Qur'ani wewe utakufa mganga wewe, utakufa maskini wewe, kisa yuko chuoni anasoma kama hivi. Si ndio unavyoambiwa kila siku? Mara unataka ukavue. Sawa tu tutakuwa wavuvi. Si samaki wataisha. Yubashiruhum rabbuhum birahmatin minhu wa ridwanin, anawapa bishara wao Bwana wao mlezi kwa rehema yake na radhi zake. Wa jannatin, na kwa mabustani, kwa maana pepo zake. Wa jannati lahum, na pepo zao eh. Fiha, kuna uko peponi, naimun muqim, starehe ya milele. Naimun muqim, starehe peponi, hakuna starehe ya kukatika viwanzi. Yani ukiingia peponi ndo chelea tena. Hamna siku umeamka una kipele. Ndo naimun, hata jipu upati chunusi. Umeamka au umekaa hivi nyenyele kakuuma, hakuna mambo ya kuuma na siafu huko tena. Siafu watu ume huku huku, lakini ukiingia peponi Hapiti mbu wala siafu wala chunusi upate. Kitu njaa ushasahau. Mungu atujalie tuingie peponi. Sawa? Waqala ta'ala wa abshiru, na chukueni habari njema bil jannati, ya kuipata pepo, allati, ambayo kuntum tuadun, Furahikieni kwa bishara hiyo ya pepo ambayo mlikuwa mnaahidiwa. Waqala ta'ala fabasharnahu, tukampa bishara yeye Ibrahimu bighulamin halimin, kwamba atapata mtoto wa kiume mpole. Waqala ta'ala, na akasema tena ala kwa ametukuka, walaqad jaat rusuluna Ibrahima bilbushra, na walimjia mitume yetu au mijumbe yetu kumjia Ibrahim bilbushra, kwa bishara ya kupata mtoto. Sawa? Ibrahim aliishi mpaka miaka 80 hana mtoto. Wakaja waliotumwa na Mwenyezi Mungu akaambia sio na sisi tutapata mtoto. Sawa? Waqala ta'ala wa imra'atuhu qa'imatun fadhahikat, na hali ya kuwa mkewe ni mwenye kusimama akacheka yule mwanamke. Kwamba kweli utazaa. Mungu anamwambia fabasharnaha, tukampa bishara yeye mama yule bi Ishaqa, kwamba atapata mtoto Ishaqa, wa min wara Ishaq, na baada Ishaq Yaqubu, mwingine anaitwa Yaqubu, yani kizazi kitaendelea. Wao walikuwa washakuwa wazee, mtu na mkewe. Mungu akawapa bishara. Sio unakaa na mtu unajua kabisa wewe sika utazaa. Kwa staili hii sika utazaa. Hii mara nyingi watu wakiwa hivi hawazai. Mpaka mtu ana miaka 80 leo ndio utazaa, mke wangu sio na utazaa tu. Utapata kitoto chetu cha kumalizia umri. Sawa? Leo wanawake wanaachwa kwa sababu hawazai. Na wanakutana na mawifi yao. Unajaza choo. Hivi lugha kujaza choo katika kila kabila ipo. Wanawake wa Kiswahili wanawagombanisha watu na wake zao. Asemi mume mwenyewe anampenda mkewe. Lakini dada, bwana ndugu yetu umekuja huku kujaza choo tu. Mtoto yule mpaka ananyongea binti ya watu kisa azai. Mambo ya watoto zawadi anatoa nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allahu yahabu liman yasha'u inathan wa yahabu liman yasha dhukuran au yuzawijuhum dhukuranan wa yaj'alu man yasha'u aqima. Mungu ndo anampa watakaye watoto wa kike watupu. Mungu humpa amtakaye watoto wa kiume watupu. Au yuzawijuhum dhukuranan wa inatha, au Mungu mwenyewe anamchanganyia wanaume kwa wanawake. Wayajalu man yashau aqima, na anamfanya atakaye yeye hazai. Mipango ya watoto mwenyewe nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo usije ukambeza mtu kwa sababu hazai. Anaza sasa hivi bwana, angalia kazi. Wembe bishara tu. Sawa? Na leo niwaambie wale wanawake wale hawazai wale wana mapenzi kwa waume zao hujapata kuona. Kwa sababu wewe ndio unakuwa mtoto wake. Wewe ndio unakuwa, na unajua wanawake wanavyowapenda watoto wao wa kiume. Inakuwaje habari hiyo? Unaona katoto vifunda vinakutoka toka tu. Maana ukiingia ndani unachanua nywele, unanyolewa sijui nini, sijui nini. Umeelewa? Ukiamka asubuhi unafuta matongo, mtu mzima anakaa matongo namna hiyo.
Sallu ala nabi.
Hana mtoto, mtoto wake wewe. Hussein wewe. Tumeelewa eh? Na mara nyingi mwanamke akipata mtoto tu bas mapenzi yanahamia huko. Wewe unarudi nyumbani tena unakaa sitting room, unaanza kutingisha miguu, unawasha TV, vipindi vyote vinaisha mpaka unaangalia Kombolela. Mtu mzima anaangalia Kombolela. Uitwi, unasikia anaitwa Nabil. Muogesheni Nabil. Wewe uogeshwi.
Ndani hatuonekani siku hizi. Ndani hatuonekani.
Wala huwezi kusema unamalizia chini kwa chini. Alikuja rafiki yangu mmoja akaoa. Akakaa mwaka mzima hajapata mtoto, mwaka wa pili akaja. Akamwambia wewe nenda kakae. Akapiga tena. Ilifika miaka kama mitano. Kwa bahati mkewe akaconceive, akapata ujauzito, akaja akafurahi, alhamdulillah. Mimi sasa utaona sasa mapenzi ya shahama. Alivyojifungua mkewe, Kapiga ka mwaka kasoro, kaja bwana shekhe kule nyumbani sema mbadilika. Yaani nyumba kisirani si angaliwi tena. Nikamwambia hiki ndio alichokupa Mungu. Upate kwanza kuangaliwa angaliwa, sasa wanaangaliwa wengine. Umeelewa? Msigombane na watu. Mwenyezi Mungu ndo anajua nani wa kumpa mtoto. Bishara ipatikane. Fanadatuhu almalaikatu wa huwa qaimun yusalli fil mihrabi, wakamwita yeye malaika na hali ya kuwa yeye anaswali katika mihrab, anna Allaha yubashiruka bi Yahya, kwamba Mwenyezi Mungu anakupa bishara wewe ya mtoto anaitwa Yahya. Bishara bado hiyo. Idh qalatil malaikatu ya Maryamu, kumbuka waliposema malaika wakamwita yewe Mariamu, inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, yubashiruki, anakupa bishara wewe, bikalimatin, kwa neno, minhu, kutoka kwake, ismuhu almasih, jina lake ni Masih. Huyu Isa ibn Maryam. Amu tunazungumza mambo ya bishara, bishara, sawa. Wal ayatu fil babi kathiratun ma'luma, na aya katika mlango huu ni nyingi sana zenye kujulikana, sawa. Wa amma al ahadithu, amma hadithi, fakathiratun jiddan, ni nyingi mno. Wa hiya mashhuratun fi sahihi, na zinajulikana sana katika usahihi wake. Minha, miongoni mwa hizo, an Ibrahima, imepika hadithi kutoka Ibrahim. Wa yuqalu Abu Muhammad, na anaitwa Abu Muhammad pia. Wa yuqalu Abu Muawiya, na anaitwa pia Abu, yote majina yake hayo. Jina lake zote ni kunia zake, sio? Jina lake Abdullah ibn Ubay, umeelewa? Ibn Abi Aufa, Abdullah ibn Abi ndio jina lake, radhiallahu anhu. Anasemaje huyu? Anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam bashara Khadijata, alimpa bishara mkewe na Khadija radhiallahu anha, bibaitin fil janna, kwamba atapata nyumba peponi. Nyumba ya peponi maana mara nyingi zinakuwa ni kasri, sio? Atapata nyumba peponi min qasabin, sawa, inayotokana na lulu mviringo, la sakhaba fihi wala nasab. Tumeelewana eh? Hakuna makelele humo wala tabu. Hiyo nyumba imejengwa, matirio yake inatokana na lulu, lulu mviringo, lulu. Kuna lulu namna nyingi, lakini lulu ya thamani kabisa inaitwa lulu mviringo, sawa. La sakhaba fihi, haina makelele nyumba hiyo, wala nasaba, wala haina tabu. Alqasabu huna allu'lu'ul mujawwafu, nishazitaja hizo eh? Wasahabu asiyahu wallaghatu, nishataja. Wanasabu atabu, nishataja, sawa. Wa an Abi Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu, na imepokea hadithi kutoka Abu Musa al-Ash'ari, Mwenyezi Mungu amridhie, annahu, kwamba yeye tawadhaa fi baitihi, alitawadha nyumbani kwake. Thumma kharaja, kisha akatoka. Hapa kuna sunna ya kwamba ukitaka kutoka nyumbani fanyaje? Thumma kharaja, kisha akatoka. Faqala, akasema wakati anatoka, la alzamanna rasulallahi sallallahu alayhi wasallam, leo nitamlazimu Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani leo nitakuwa bega kwa bega na nani? Wala akunanna ma'ahu yaumi hadha, na nitakuwa naye siku yangu yote leo. Leo sitaki kufanya kitu chochote, leo mimi najitoa kwa ajili ya nani? Fajaa almasjida, akaja mpaka msikitini. Fasaala anin nabii, akamuulizia Mtume sallallahu alaihi wasallam yupo? Faqalu, wakamwambia kharaja, ametoka eh? Wawajaha hahuna, na ameelekea huku. Qala, anasema Abi Musa, fakharajtu ala atharihi, nikatoka kufuata alama zake. Asalu anhu, huku nikimuulizia, jamani, mmemwona Mtume? Hata dakhala bi'ra Arisi, mpaka akaingia katika uzio wa kisima cha Arisi. Bi'ra Arisi, uzio wa kisima cha. Fajalastu hatta qadha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam hajatahu, mpaka alipomaliza Mtume sallallahu alaihi wasallam haja zake humo ndani. Watawadhaa, kisha akatawadha Mtume. Faqumtu ilaihi, nikamsimamia. Faidha huwa, Ghafla nikamuona yeye qad jalasa ala bi'ri arisin, amekaa katika ukingo, ala bi'ri arisin watawassata kufa, ndio Tafsiri hapo neno lote hilo, tumemkuta amekaa katika ukingo wa kisima cha Arisi. Kuf ni ile yale mawe yanayojengwa kuzungushia nini kisima, tumemkuta amekaa pale. Wakashafa an saqaihi, na amefunua miundi yake, yani miguu yake, sawa. Wadallahuma, na akaining'iniza filbiri, kisimani, yani amekaa katika ule ukingo wa kisima na miguu kaifanya kama anataka kuingia mle kisimani, sawa. Fasallamtu alaihi, nikamsalimia. Thumma nsaraftu, kisha nikaondoka. Fajalastu inda albabi, nikaenda kusimama na kukaa pale mlangoni nilipoingilia. Fakultu, nikasema la akunanna bawaba rasulillahi sallallahu alaihi wasallam alyawm, leo nitakuwa mlinzi wa mtume hapa. Kumbe mtume kaingia humu ndani na amekuja kupumzika hapa. Mtume alikwenda kupata kidogo mapumziko, basi mimi nitamlinda hapa mlangoni, haingii mtu hapa. Huyu bwana kaja huku apate. Inatakiwa siku moja unakwenda kwenda vibichi bichi hivi nini Ndio alifanya mtume hapa sallallahu alaihi wasallam. Lakini sasa hivi mmewaachia waenda uchi kule koko. Imeeleweka? Basi fajaa Abu Bakrin, akaja naye Abu Bakari pale radhiallahu anhu. Fadafa albab, akaufungua mlango. Fakultu, nikamuuliza man hadha, nani huyu? Faqala Abu Bakrin, Abu Bakari akasema faqala, akasema Abu Bakr, mimi ni Abu Bakari bwana, sawa. Fakultu, nikamwambia ala rislika, subiri hapa leo hakuna cha Abu Bakari wala subiri, mimi leo hapo ndo mlinzi wa nani? Subiri hapo hapo mzee, sawa eh? Subiri hapo usiingie. Anasema Abu Musa, thumma dhahabtu, kisha nikaenda, fakultu, nikamuita, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Mungu, hadha Abu Bakar yastadhin, kuna Abu Bakari huko anapiga hodi, ni mruhusu? Faqala, akasema Mtume, idhan lahu, mruhusu. Na hapo hapo mwambie wabashiruhu biljanna, mbashirie pepo. Mruhusu, mwambie Mtume amesema ingia, na anakwambia wewe ni katika watu wa peponi, sawa. Fa aqbaltu, nikaenda, hata qultu li Abi Bakari, mpaka nikamwambia Abubakar, udkhulu, ingia, wa rasulullahi, na mjumbe wa Mungu sallallahu alaihi wasallam, yubashiruka biljanna, anakupa bishara ya kuingia
Peponi.
Fadakhala Abu Bakrin, na Abu Bakari akaingia. Fajalasa an yamini nabii sallallahu alaihi wasallam, sawa eh? Akakaa kuumeni kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, maahu, pamoja naye, fil qufi, katika ule ukingo wa kile kisima. Wadalla rijlaihi, naye akaning'iniza miguu yake, fil biri, kwenye kisima, kama sanaa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kama alivyofanya Mtume eh? Wakashafa an saqaihi, naye akakunjua miundi yake, maana akapandisha nguo yake juu, ugoko kwa umeelekea wazi kule, sawa. Abu Musa anasema thumma raja'tu, kisha nikarudi pale pale mlangoni, wajalastu, nikakaa, sawa eh? Anasema waqad taraktu akhi, na kabla sijakuja hapa mlangoni hapa kumfuata Mtume, ilikuwa taraktu akhi, nimemwacha rafiki yangu ndugu yangu mmoja, yatawadha, naye anatawadha kule nyumbani, wayalhaquni, na anifate nitakapokwenda, sawa. Akajisemesha, mimi nikatawadha pia nilimwacha ndugu yangu naye anafanyaje? Sasa niko hapa naona mambo ya bishara bishara hizi, watu wakija hodi, ingia we mtu wa peponi, hodi. Tumeelewana eh? Anasema fakultu, nikasema kimoyomoyo, in yuridillahu bifulanin, sawa eh? Mwenyezi Mungu akimkusudia fulani, yuridu akhahu, anakusudia yule ndugu yake aliyomwacha nyumbani eh? Khairan, ikiwa anamtakia kheri, yati bihi, naye atamleta hapa apate bishara ya pepo. Muona anatamania wenzake, sio asije yule. Huku leo kuna kugawiwa, yani yule jamaa akija hapa sasa atapata pepo hapa, yani anamuwazia ndugu yake. Ndio in yuridillahu, sawa, bifulanin yuridu akhahu khairan yati bihi, Mungu atamleta hapa. Asa fa idha insanun yuharriku albab, Ghafla nikasikia kuna mtu mwingine anausukuma mlango. Umeelewa? Akajua ndio yule ndugu yake. Faqultu, nikamuuliza, man hadha, nani huyu? Faqala, akasema yule mtu, Umar ibn al-Khattab, mimi ni Umar ibn al-Khattab. Faqultu, nikamwambia, ala rislika, subiri, leo hapa hakuna cha Umari wala Abubakar, subiri hapo hapo. Thumma jitu ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, nikamwendea mtume kisha fasallamtu alaihi, nikamsalimia tena. Waqultu, nikamuuliza, hadha Umar yastadhin, huyu hapo Umari naye anabisha hodi. Faqala, akasema mtume sallallahu alaihi wasallam, idhan lahu, mruhusu, wabashiruhu biljanna, naye mbashirie pepo. Jamani, ndugu yake aji, mtu wa pili anakula pepo huyo, sawa. Fajitu Umara, nikamjia Umari, fakultu, nikamwambia, adhina, ameruhusu uingie, wayubashiruka rasulullahi, sawa, na anakubashiria mjumbe wa Mungu sallallahu alaihi wasallam bil janna, pepo. Fadakhala, naye Umari akaingia. Fajalasa maa rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, akakaa pamoja na mtume sallallahu alaihi wasallam fil qufi an yasarihi, katika ukingo wa kisima kushotoni mwake. Wadalla rijlaihi, naye akaning'iniza miguu yake fil biri, katika kisima kama alivyofanya mtume na Saidina Abubakar, sawa. Abu Musa anasema thumma raja'tu, kisha nikarudi pale mlangoni. Fajalastu, nikakaa. Sasa nimejitolea leo mimi kuwa bawabe. Faqultu, nikajisemesha tena, in yuridillahu bifulanin khaira, yani akhahu yati bihi, ikiwa Mwenyezi Mungu anamkusudia kheri fulani, anakusudia yule ndugu yake, atamleta, mbona haji? Fajaa insanun, akaja mtu mwingine. Faharaka albaba, akausukuma mlango. Fakultu, nikamuuliza, man hadha, nani huyu? Qala, akasema Uthman ibn Affan, mimi ni Saidina Uthman bwana ibn Affan. Fakultu ala rislika, naye nikamwambia subiri hapa, anaingia mtu mmoja mmoja na lazima nimuulize mwenyewe huko. Wajiitu nabiyya, nikamwendea mtume sallallahu alaihi wasallam. Fa akhbartuhu, nikampa habari kwamba kuna Uthmani sasa kaja. Faqala, akasema mtume, idhan lahu, mruhusu aingie, wabashiruhu biljanna, na mbashirie naye kwamba atapata pepo vile vile, lakini maabalu wa tusibuhu, pamoja na balaa na mtihani utakaomkuta. Huyu ataingia peponi, lakini kuna mitihani fulani atapitia pitia, sawa eh? Fajitu, nikamwendea. Faqultu, nikamwambia, ndio udkhul, ingia na wewe. Wayubashiruka rasulullahi sallallahu alaihi wasallam biljannati, na anakubashiria mtume sallallahu alaihi wasallam mitihani itakayokupata. Kuna mitihani wewe itakupata wewe, lakini pepo unayo. Sawa mzee, anenda nawe. Fadakhala, akaingia Saidina Uthman. Fawajada alqufa qad mulia, akakuta ukingo ushajazwa na wale watu. Fajalasa, lakini akakaa wijahahum, mbele yao minashiqil akhar, katika upande mwingine. Qala Sa'id ibn al-Musayyib, hapa anasema amesema Sa'id ibn al-Musayyib, fa awwaltuha quburahum, ndio Katika riwaya nyingine hakuna hiyo. Fa awwaltuha quburahum, nikasawirisha makaburi yao, nikaya sawirisha. Unajua maana yake nini? Kwamba hawa watatu watazikwa sehemu moja, huyu mwingine atakuwa peke yake, na ndivyo hata hivyo wamezikwa leo. Sasa nilipata taawili ya na tafsiri, yani nilipata tafsiri ya makaburi, na ni kweli Mtume sallallahu alaihi wasallam, Saidina Abubakar radhiallahu anhu na Saidina Umar radhiallahu anhu wako pamoja pale Madina. Saidina Uthman kaburi lake liko nje, sawa. Said ibn al-Musayyib huyu ni tabi'i Anasema hii hadithi hii ikanipa tafsiri ya kumbe hata makaburi yao yako hivi. Tumeelewana eh? Pale Mtume sallallahu alaihi wasallam amezikwa pamoja na wakwe zake, Saidina Uthmani kazikwa nje, japo naye alikuwa ni mkwe wa nani? Wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wazada fi riwayatin, na akazidisha katika mapokezi mengine, wa amarani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bihifdhil bab, sawa eh?
Na akaniamrisha Mtume sasa kuufunga mlango na asiingie mtu. Wafiha, na hali ya kuwa mna umo ndani katika riwaya hiyo iliyozidishwa anna Uthmana, kwamba Saidina Uthmani hina basharahu, pale Mtume alipombashiria pepo, hamidallaha, alimhimidi Mwenyezi Mungu Taala, thumma qala, kisha akasema Allahul musta'an, Mungu ndo mwenye kuombwa msaada. Ukinipata huo mtihani, Mungu ndo mwenye kuombwa msaada. Kuna neno qauluhu wajjaha bifathi alwawi wa tashdid aljim ay tawajjaha, sawa. Wa qawluhu bi'ra arisi huwa bifathi alhamzati wa kasri rai wa ba'daha ya muthannatu min tahti, umeelewa eh? Au min tahtu, sawa, inakuja pia eh? Sakinatun, sawa. Thumma sinun muhmalatun wa huwa masrufun, yenye kusarifika eh? Wa minhum, na kuna katika watu wa lugha man manaa sarfahu, kuna alozuia kusarifika hiyo. Wengine wanasema inasarifika, wengine haisarifiki. Kuna arisin au arisa, sawa, mmenielewa? Walqufu bi dhammi alqafi wa tashdidi alfai huwa almabniyu hawla albir, ni ule ukingo wenye kujengwa kando kando ya kisima, ndio unaitwa qufu. Qauluhu ala rislika, ile alikuwa anapiga piga nayo ile bikasri rai, inakuja kwa kisra ya re, ala almashhuri, ndio ilivyojulikana sana. Waqila bifathiha ala raslika, ndio ai urfuq, kuwa mpole, ndio subiri Mmenielewa? Na kwenda mimi. Wa Nabi Hurairah radhiyallahu anhu qala kunna qu'udan hawla rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, tulikuwa Saidina Abu Bakar, Saidina Abu Hurairah anasema Abu Hurairah anasema tulikuwa tumekaa na Mtume, tulikuwa tumekaa kando kando ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, sawa. Maana Abu Bakrin wa Umarun radhiyallahu anhum, pamoja nasi alikuwepo Abu Bakari na Umar, Mungu awale radhi. Fi nafarin, katikati ya watu Watu walikuwa ukitajwa nafar kwa lugha ya Kiarabu, nafar ni kuanzia ngapi mpaka ngapi? 3 mpaka 9. Kuanzia 3 mpaka 9, watu watatu mpaka watu 9 wanaitwa ndio. Ukienda Maka thalathu nafar, arba nafar, khamsa nafar, umeelewa? Sita nafar, saba nafar, thamani nafar, 9. Nafar baada hapo haitumiki tena. Mtu mmoja au wawili hawaitwi nafar. Kuanzia watu watatu, wanne, watano ndo kikundi cha watu watatu au wanne au watano au mpaka 9. Kikundi kile Kiarabu kinaitwa nini? Kama nyinyi hapa sio nafar, nyinyi mshakuwa qaum. Tumeelewana eh? Kwa hiyo hapa anamaanisha tulikuwa watu kama 9 hivi au chini ya 9 eh? Basi faqama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam min baini adhhurina, akasimama Mtume sallallahu alaihi wasallam katikati yetu, min baini adhhurina, yani akasimama akatuacha pale akaondoka kama ameenda kwenye haja fulani hivi. Lakini fa abtaa alaina, akachelewa kuturudia, akachelewa. Naona harudi, mbona amekwenda huku huyu mzee vipi? Saidina Abu Huraira anasema wa khashina, tukachelea au tukaogopea, an yuqtata dunana, isiwe amepata kudhuriwa na sisi tupo, sawa, isiwe amedhurika na sisi tupo pale. Wafazina, tukafadhaika, huyu mzee mbona harudi? Faqumna, tukasimama. Saidina Abu Hurairah anasema fakuntu awwala man fazaa, mimi ndio nikawa wa kwanza kufadhaika, yani nilifadhaika sana, sawa. Fakharajtu, nikatoka, abtaghi rasulallahi, namtafuta mjumbe wa Mungu. Ndio inavyotakiwa. Mmekaa na shekhe wenu, mmekaa na mzee wenu, mmekaa na mwenzenu, mnatakiwa muwe na wasiwasi. Huyu akaenda huyu babu mbona arudi? So mmekaa tu pale tena mnataka asirudi ili mpate kutukana. Siku hizi ndio hivyo, ukikaa na mwalimu kama hivi hivi hapo watu wanasema leo mbona darasa imezidi? Nipo leo.
Mpaka napotaka mlango uishe ndo nainuka hapa. Ukichoka twende, ukibaki mwenzenu natafuta pepo, nyewe kama natafuta mikate haya. Chakula sana mikate mimi. Mikate, vitumbua, maandazi, vileja, choko za maua, mbaazi za nazi, samaki, korosho chakula, karanga. Unasikia eh? Miogo ya kuchemsha, ya kubanika, makopa, maboga, mamung'unya, vyakula vyote. Hii nataka nini tena sasa hivi? Mimi nishakula vitu vyote hivi. Sasa hapa naitaka pepo tu Mungu. Basi hapo Saidi atakata kipande hicho hicho, nimekula maboga, manini, manini, manini. Mwenyewe anaona ndo anatoa darasa huko. Hana akili yule. Watu wasema Walid anapenda kula. Nishakula, sio napenda kula. Sasa hivi nataka nini? Ndio maana mmeona hapa niko hapa. Kwa hiyo sio taka pepo, mlango uko wazi hapa. Leo mlango. Umeelewa vizuri Sheikh Umar? Kwa hiyo ala rislik. Ala sawa. Ehe. Kwa hiyo shekhe wako akiinuka mbona harudi, kuwa na wasiwasi eh? Fadhaika kama alivyofadhaika Saidina Abu Huraira. Umeelewa? Anasema fakharajtu abtaghi Rasulallah. Nikatoka na mtafuta Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hatta ataitu haitwa, mpaka nikalijia boma lil answari, la answar libani Najjari, la ukoo au kabila la Najjari eh? Nikalikuta boma fulani hivi. Fadurtu bihi, nikalizunguka. Hal ajidu lahu baban, je, naweza kupata mlango wa kuingia humu ndani? Falam ajid, sikuupata mlango. Fa idha ghafla, nikaona rabiun yadkhulu fi jawfi haiti, kijimto kidogo kinaingia ndani ya ule uzio. Jaufi ndani hapo eh? Min bi'rin kharijatin, mto unaotoka katika kisima kilichokuwa nje. Sawa. Warabiu, rabiu ni nini? Aljadwalu saghiru, ni mto mdogo, mfereji mdogo hivi. Sikiliza mambo ya Saidina Abu Huraira, anasema fahtafaztu, nikajipenyeza pale pale katika kile kijimto kidogo. Fahtafaztu, nikafanyaje? Nikajipenyeza. Fadakhaltu ala rasulillah, nikaingia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqala, Mtume alivyoniona akasema, Abu Huraira, wewe Abu Huraira umenifuata? Faqultu na'am ya Rasulullah, ndio ewe mjumbe wa Mungu, hatukuoni, umeondoka umetuacha pale. Qala, akasema ma sha'nuka, una nini Saidina Muhammad, una nini? Anauliza Mtume kamuuliza ma sha'nuka, we Abu Huraira una nini? Qultu, nikamjibu Mtume, kunta baina dhahraina, ulikuwa katikati yetu sisi. Faqumta, ukasimama ukaondoka zako. Faabta'ata alaina, ukachelewa kurudi. Fakhashina, sisi tukaogopa, antuqtata'a dunana, isije kuwa umepata madhara katikati yetu sisi. Fafazi'na, tukafadhaika sisi watu wako. Fakuntu awwala man fazi'a, nikawa mimi ndo wa mwanzo katika waliofadhaika. Fa ataitu hadha alhaita, nikalijia ili boma, nikatafuta mlango sikuuona. Fahtafaztu, nikajipenyeza pale, kama yahtafizu thalabu, kama anavyopenya mbweha. Mbweha mumjue, Mbweha ni mbwa mwitu, sawa? Ni staili ya mbwa, ni mbwa wa porini yule. Wa haulai nasu, na hawa watu unaona nyuma hawa, warai nyuma yangu pia wananifuata. Faqala, akasema Mtume, ya Aba Huraira, ewe Abu Huraira we. Wa a'tani na alaihi, na akanipa viatu vyake viwili. Faqala, akasema idhhab bina alayya hataini, nenda kwa viatu vyangu viwili hivi, nenda navyo. Faman laqita min warai hadha alhaiti, yoyote utakayemkuta nyuma ya uzio huu, nyuma ya boma hili, ndo uzio ndo boma Yashhadu an la ilaha illa Allah, anaitoa shahada kwa kusema la ilaha illa Allah, mustaiqinan biha qalbuhu, hali ya kumakinika moyo wake. Fabashiruhu bil janna, mbashirie pepo. Wa dhakara alhaditha bitulihi, na akaitaja hadithi kwa urefu wake. Umeona Mtume, hadithi ni ndefu, lakini mahalu shahidi hapa, yoyote utakayemkuta anasema la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah, mwambie we mtu wa peponi. Lakini leo tunapeana pepo namna hiyo, kazi kutoana peponi tu. Wamekuja watu maalumu wana funguo za pepo, wao wanafanya kazi ya malaika yule nani Malik, wako umumu. Ukivaa hata kofia kama hii, we mtu wa motoni. Ukikaa unasomesha hapa, usomeshi katika madarasa hayo, we mtu wa motoni. Hukufunga kama wanavyofunga wao, wewe wao watu wa motoni. Vipi moto huu mnaugawa kama wa sigara bwana? Watu wa sigara ndio wagawana hivyo bwana. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ukimkuta mtu huko anasema ashhadu an la ilaha illa, nyewe watu. Haya, arrabi'u an-nahru saghir, nishataja eh? Wa huwa jadwalu, na ndio jadwali hiyo, bi fathi al-jim kama fassarahu fi al-hadith eh? Wa qawluhu fahtafaztu ruya birra'i wa bizai, nakuja zote fahtafaz na fahtafar, sawa. Wa maanahu bizai tadhamamtu wa tasaghartu, nimejikusanya nikawa mdogo, nimejikunja manake eh? Hata amkana ni duhula, mpaka kukaniwezekea mimi kuingia. Sawa, tunamaliza hadithi ya mwisho eh? Msichoke bwana. Wa an ibn Shumasa qala, nimepokea hadithi nyingine kutoka kwa Ibn Shumasa amesema, hadharna Amr ibn al-As, tulimtembelea Amr ibn al-As radhiyallahu anhu, wa huwa fi siyaqati al-mauti, na yupo katika kuelekea kufa, yupo katika kuelekea mauti. Fabaka, alivyotuona sisi akalia, tawilan, kwa muda mrefu sana, katuona ndugu zake tumekuja kumtizama akalia. Kisha wahawala wajhahu ila aljidari, akajigeuza upande wa ukuta. Na hiyo ndo dalili ya kifo eh? Moja katika dalili kama 40 za kufa mtu, ukienda kumtizama mgonjwa ukaona hawezi kukutizama, anageukia huku, ujue safari hiyo. Lakini siku ukienda mnaongea kwa kazi ya macho, wala usione wasiwasi, kesho utamkuta huyo. Lakini unaongea naye akutizame hivi, nipo si jambo, akutizame si jambo. Au ukikutana naye anafunga macho hivi, anaona haya haya, ujue kumkucha, anzeni kuitana huko. Kama kingi uko wapi, rudi. Mzee huku dama leo ana haya. Sawa sawa. Akalia, wahawala wajahu ila aljidari, akageuza uso wake ukutani. Fajahala ibnuhu, akawa mtoto wake, yakulu, anamwambia baba yake, ya abatahu, ya ewe baba yangu wewe, ama basharaka Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bikadha, ama basharaka Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bikadha, maana kwani hajakubashiria Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mambo fulani ya pepo pepo hivi? Kamwambia mara mbili eh? Fa aqbala biwajhi, hapo alivyoambia maneno akageuka. Sawa. Inni qad kuntu ala atbaqin thalathi, anatoa stori yake, anasema mimi nilikuwa katika hali tatu zimenipitia hali, yani vipindi vitatu. Ya kwanza, laqad raaituni, nilijiona mimi huko zamani, wama ahadun ashadda bughdan li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam minni, na hakuna yoyote aliyokuwa akimchukia Mtume sallallahu alaihi wasallam kuliko mimi. Nilipitia hali hiyo, niliwahi kumchukia Mtume na nikawa najiona hakuna mtu anayemchukia Mtume zaidi yangu. Sawa. Wala ahabba ilayya min an akuna qad istamkantu minhu faqataltuhu, na ilikuwa hakuna ninachokipenda isipokuwa niweze siku moja nimakinike nimuue. Nafasiri kwa ujumla eh? Sasa nilikuwa napenda hicho, hamna kitu ambacho nilikuwa napenda zaidi ya kumuua Mtume.
Anasema katika hali hiyo, falau mutu ala tilka alhal, lau ningekufa katika hali ile ya kumchukia mtume na kutaraji kumuua, Allahu akbar, la kuntu min ahli nar, ningelikuwa katika watu wa motoni mimi saizi. Falamma jaala Allahu alislam, hali nyingine hiyo, lakini pale alipojalia Mwenyezi Mungu Uislamu fi qalbi, ukawa umeingia katika moyo wangu na upenda, ataitu nabia sallallahu alaihi wasallam, nilimwendea mtume. Fakultu, nikamwambia ubsut yaminaka, nyoosha mkono wako wa kulia, fali ubayi'aka, ili nipate kukubai, yani naungane na wewe katika Uislamu. Mtume kwa huruma yake, fabasata yaminahu, akanyoosha mkono wake, fakabaktu yadi, nikaukusanya mkono wangu kwa mkono wake, sawa. Fakala, akasema Mtume, malak ya Amri, una nini we Amru? Qultu, nikamwambia aradtu, mimi ninachokitaka hapa, an ashtarita, nikupe masharti. Qala, akasema Mtume, tashtaritu bimadha, unanipa masharti ya nini? Qultu, nikamwambia an yughfara li, kusamehewa. Sharti yangu mimi nakupa mkono, lakini Mungu anisamehe. Mungu ani sawa, eh? Qala, akasema ama alimta, kwani hujui wewe Amri, eh? Anna alislama, kwamba Uislamu yahadimu ma kana qablahu, unavunja na kufuta yaliyokuwa kabla yake. Kama sisi tunavyowasilimisha watu na watu bado wanatufatafata tu. Mtu akisilimu makosa yake yote na mabaya yake yote yanafutwa. Hapa huyo Amri alisema nilikuwa namchukia Mtume sallallahu alaihi wasallam na nilikuwa natamani kufanyaje? Kumuua, lakini nikasilimu na nikamwambia Mtume mimi nasilimu kwa sharti nifanyaje? Nisamehewe. Mtume akamwambia sio na wasiwasi, ulivyosema tu ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah, shahada ishavunja yale makosa yake yote. Kwa hiyo hapa ukifa sasa hivi wewe mtu wa peponi. Umeeleweka? Na ndio maana Amri alianza na neno anasema inna afdhala ma nu'iddu shahada an la ilaha illa Allah wa anna Muhammada. So mchezo shahada mnaichezea chezea hii hapa. Kwa hiyo mtu aliyotamka shahada muacheni. Umeelewa? Unione unaipenda sura yangu? Haya basi. Utaona hii hadithi inavyoisha ume naikumbuka hii. Alafu mwenyewe utasafunika hicho kitabu. Sawa? Shahada jamani nini? Mtu akitoa shahada mwachieni Mungu. Nyie watu wa kisasa. Watu wa kisasa mtu akishatoa shahada mwacheni Mungu. Huyu hapa Amri anasema inna afdhala ma nu'iddu shahadatu au shahadata. Umeelewa? Na hapa Mtume anamwambia ama alimta anna alislama yahdimu ma kana qablahu, kwani hujui kwamba Uislamu unavunja yale yaliyokuwa kabla yake? Wa anna alhijrata tahdimu ma kana qablaha, na kwamba kuhama pia kutoka Maka kwenda Madina kunavunja yaliyopita kabla yake. Wa anna alhajja yahdimu ma kana qablahu, na kwamba hija inavunja yaliyokuwa kabla yake. Vitu vitatu wewe hujui na vyote umevifanya. Wewe umesilimu, ukahama na ukaenda hija, unataka nini tena? Umeelewa? Anataja hali nyingine, anasema sasa Amri, wama kana ahadun ahabba ilayya min rasulillah, na ikawa baada ya hapo hakuna yoyote ninayempenda mimi zaidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kanipa bishara nikampenda. Wala ajalla fi aini, na hakuna mtukufu katika uso wangu minhu, kuliko yeye. Yani watoto akija na waona watu tu, lakini mtukufu amna zaidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam uso wangu. Wama kuntu atiqu an amlaa aini minhu ijlalan lahu, sawa, na sikuwa naweza kumjaza machoni mwangu kwa sababu ya utukufu wake. Yani kwa siwezi hata kumtizama hivi, nikimtizama hivi naangalia chini hivi jinsi alivyokuwa.
Imeeleweka vizuri eh? Ndio nikamwambia wewe sema nifungue kitabu tu. Walau suitu, anasema lau ningeulizwa mimi na au ningeombwa, an asifahu, ni msifu mtume, ma ataktu, nisingeweza kumsifia mtume. Kwa nini? Lianni lam akun amlau aini minhu, kwa sababu mimi sikuwa naweza kumtizama. Kwa hivyo tuchoree mtume alikuwaje? Sasa siwezi jamani, kwa sababu sikuwa na uwezo wa kufanya. Kwa hiyo tunaposema mle maulidini tunataja sifa za mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuwa mtukufu, alikuwa mzuri, uso wake unamemetuka. Sio sisi, maswahaba walishindwa hata kufanya. Siku moja alikuwa mmoja katika maswahaba, nadhani Saidina Abubakar, alikuwa na mke mtume alikuwa hawezi kutizamana naye kadri mimi na wewe wauza nyanya. Saidina Abubakar alikuwa anatamani amtizame, au Ali, kitu kama nimesahau, lakini mmoja katika maswahaba akawa anamtizama kwa upande, anamtizama hivi ubavuni. Mtume akimgeukia akaambia, wewe najua unatafuta kunijua, la taarifuni la yaarifuni illa rabbi, huwezi kunijua vile, hakuna anayenijua mimi zaidi ya Mola wangu. Wewe sehemu unaoipata itizame hiyo hiyo, lakini unichore kabisa hata chini niko hivi. Mswalieni mtume nyinyi. Basharun la wa nuran hayyara al-afkara dhuhuruhu wa bahar. Acheni ujinga eh? Kama wajinga walikuwepo huko. Na sio nasema ujinga sio matusi eh? Ujinga tukiulizwa hii nini, baada ya kusema karatasi ukasema hiyo sigara. Huo ndo ujinga wenyewe. Na wako wajinga wengi. Sawa? Walau mutu ala tilka alhal. Umeelewa eh? Lau ningekufa katika hali ile ya mapenzi ya mtume. Hali ya pili eh? La rajautu an akuna min ahli aljanna, ninatarajia ningekuwa katika watu wa pepo. Sasa anakuja hali nyingine sasa, thumma walina ashiaa, kisha tukaja kuyasimamia mambo sasa. Maadiri ma hali fiha, sijui hali yangu katika kuyasimamia mambo hayo. Fa idha ana mutu, kwa hiyo nakwambia mwanangu, nitakapo kufa, mambo mengine ni kwamba baada hapo tukaendelea na maisha, ndo maana yake, sawa? Tukaendelea na maisha mengine. Sasa sijui hapo tumepata nini, tumekosa. Imeeleweka? Hali ni ngapi hizo? Hiyo hali tatu hizo, sawa? Sasa fa idha ana mutu, mwanangu, nikiwa nitakufa mimi, fala tashabni naihatu wala naru, sawa? Nisifuatwe na maombolezo wala moto, hamna kunililia. Yeah. Alikuwa anatulea, sasa itakuwaje? Kama wanavyolia watu eh? Watu wanalia maneno ya uongo, kesho ushasahau. Kuna staili mimi naipendaga nikienda kwenye misiba, mtu anatoka huko anaongea kabisa na chati hivi anapewa, akiona nyumba ya msiba tu
Wanaambiana. Wake zao wanaambiana.
Tushafika. Wanaambia nani anaanza?
Tumefika nyumba msiba.
Alafu anaambia wewe utapiga sauti ya juu, mimi ya kati, mimi nitakwenda chini. Huyu hapa anaambia sitaki kufuatwa na mikelele mimi wala moto. Sawa? Makelele yale, kilio kweli kweli, doto unalia. Alafu unyamaziki. Tena wengine wanalia na kutaja sifa za marehemu kabisa. Taratibu ala rislik. Fa idha dafantumuni, anasema mtakapokuwa sasa mnanizika, fashunnu alayya turaba shanna, nimiminieni mchanga taratibu. Fashunnu alayya turaba shanna, nimiminieni mchanga taratibu. Thumma aqimu, kisha mkishamaliza kunizika bakini pale, haula kabri, kando kando ya kaburi langu, qadra ma tunharu jazurun, kiasi cha kuchinjwa na kuchunwa ngamia, wa yuqsama lahmuha, na kugawanywa nyama zake. Yani bakini, msifanye haraka kuondoka. Alafu leo anatuambia tuondoke. Sahaba huyo. Sasa tubaki tu, yani wabaki tu, wasifanye chochote.
Wabaki na Yasini zao, wabaki na Jalali zao. Jamaa tuacheni. Ya Rabbi salli ala al-Mukhtari min mudari wal anbiya wa jamiru. Tushamzika mtu wetu, tuacheni. Wasalli rabbi ala al-hadi wa shi'ati wa sahbihi man li tay. Tushamzika mtu wetu. Ya Rabbi salli ala Muhammad nabiyina habibina. Tushamzika mtu wetu huyu hapa. Swahaba anaambia msifanye haraka kuondoka, mbaki, tizama muda wenyewe kiasi cha kuchinjwa na achunwe na zigawe nyama zake masaa mangapi?
Ngamia mengi muda mrefu.
Bakini pale hata astanisa bikum, mpaka niliwazike na nyinyi na nitizame madha uraji'u bihi, wajumbe wa Mola wangu walikuja kuniuliza marabuka man nani nani. Msiondoke mpaka muhakikishe sasa mimi nishamaliza kujibu maswali, nataka niliwazike kwa nyinyi, nataka niliwazike, nataka ili neno hili hata astaanisa bikum, mpaka niliwazike na nyinyi. Yani kumbe ukienda makaburini wao wanatuambia sisi tunakwenda kuabudu makaburi. Leo nasema wazi, hatuendi kuabudu makaburi, tunaenda kuwaliwaza watu wetu.
Tayib. Tayib.
Tunakwenda
Allahumma salli wa sallim alayhi.
bwana, uliosimama unaelewa vizuri? Tunakwenda kuwaliwaza. Jana nimeulizwa ulizwa sana, mpaka leo nimekutana na message nyingi hapo. Mbona kipindi hichi cha mfungo tatu siku 10 hizi watu wanakwenda sana makaburini? Wanaenda kufanya jambo la kheri, kuwaliwaza. Afdalul fadaili ba'da al-faridha, idkhalu sururi. Hawajui hadithi. Sasa faradhi iliyokuwa bora baada ya swala tano ni kufurahisha nyoyo za Waislamu. Kwani wale waliokufa kule si Waislamu bado? Au kasema waliokuwa hai tu? Msh maul yani. Msh maul. Tunaenda kuwafurahisha hawa. Huyu hapa sahaba mkubwa kabisa. Anasema msiondoke mpaka niliwazike. Kwa hiyo tunaenda kuwaliwaza, na tunaweka katika kipindi hichi, siku zote tunafanya, lakini kipindi hiki cha siku 10 hizi ni kipindi bora. Ma min yaumin al-amalu salihu fihi ahabbu ila Allahi min hadhihi al-ayyam. Mtume anasema maneno hayo, wakamuuliza kushinda nini? Anasema labda jihadi peke yake. Mtu alikwenda jihadini akafa huko, haya. Lakini kama sio hivyo tena akasema al-amalu salihu, kufanya jambo jema kwa alifu na lam, al-amalu salihu, al ya istighraq. Kuzuru makaburi sio katika jambo jema. Mtume ameainisha siku 10 hizi, na leo ya 6 Hapa si darasa yetu hii ya leo tunapata thawabu zaidi ile ya jana. Tangu imeanza si hatujaacha, ndio maana leo nimefundisha sana na kula mzigo thawabu, na nyinyi mnapata, msifanye haraka kuondoka. Umeelewa fadhila? Mithawabu yake hapa tukiiona sio ya kawaida. Kwa hiyo hajaainisha Mtume sallallahu alaihi wasallam amalu salihi gani? Kwani alisema hata watu wafunge? Akasema al-amalu, ukiweza kufunga, ukiweza kusoma Qur'ani, ukiweza kusoma darsa, unaweza kutoa sadaka, kutembelea wagonjwa, kutembelea wazazi, kuunga udugu, kutembelea makaburi. Nenda katembelea makaburi. Mtume sallallahu alaihi wasallam hajaainisha, akasema al-amalu salihu, yanaingia amalu kullu amalu salih. La tahkiranna min al-ma'ruf, hata kumchekea chekea mtu hivi. Yani leo ukimchekea mtu thawabu zake za kawaida, mzigo wa maana kabisa. Umeelewa? Chekea nini huko? Hebu chekea nini kidogo. Mcheke. Saidi, mchekee mwenzio. Unapata thawabu. Umeona kama tumemsimamisha, tumepata thawabu naye. Sawa? Ayaka. Al-amalu salihu. Kwa hiyo kuzuru makaburi, labda uniambie kuzuru makaburi laisa min amali saliha. Ikiwa sio katika basi tutoe. Basi tufanye? Lakini imo haimo? Imo. Kwa hiyo wameweka Mashehe wenye kujitambua na wenye kuwapendea watu kheri. Utaratibu ukifika siku 10 tunafanya yote pasi na kuwasahau mashehe na wazee wetu na ndugu zetu walikuwa makaburini. Tunawasomea Qur'ani kipindi hichi, tunakwenda kuwazuru. Ma min yaumin al-amalu salihu fiha ahabbu ila Allah min hadhihi. Umeelewa vizuri? Mtume hakufanya, mtume alifunga. Atarku la yadullu ala tahrim wa tarku la yani kuacha Mtume sallallahu alaihi wasallam kufanya jambo hakumaanishi ni uharamu. Kitu sio haramu eti kwa sababu mtume hajaki. Kuna vitu vingi Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuvifanya na sio haramu. Kuna namna, kuna baadhi ya vitu Mtume sallallahu alaihi wasallam ameviacha kuvifanya kwa kuogopa watu wasifaradhishiwe. Hatujui hilo. Vingi tu kwamba hakufanya hichi ili msije mkafari. Lakini kuna vitu vingine Mtume sallallahu alaihi wasallam ameviacha kwa sababu ya utashi wake tu yeye. Kuna baadhi ya vyakula hakula Mtume. Kuna hadithi humu labda itakuja au katika Bulughul Marami, someni mtaona. Alikwenda pahala akaletewa yuru. Yuru mnamjua? Yule kenge milima, kenge majabali, anaitwa dhabu. Sawa? Aliletewa supu nzuri kabisa, karibu Mtume akasema, hapana, vipi sasa? Sio haramu, lakini mimi huyo kama mimi sifokula pweza. Umeelewa? Unamjua kaa? Anaitwaje kaa Tanga? Mswele. Sawa? Njiwa halali haramu? Halali. Basi mimi namuonea huruma kumla yule. Kuna watu wanakula njiwa, sasa ana miguu ya kuliwa kweli yule. Lakini halali.
Kondoo wanauza kabisa.
Kondoa, njiwa.
Njiwa, ndege.
Tena uroga. Mtume aliacha kula. Lakini kuna baadhi ya vitu aliviacha kwa kuangalia afdalia, kwamba kuna hiki bora kuliko hiki, nitafanya hiki. Lakini msiwakataze watu kuyafanya mambo ya kheri, mambo eti kwa sababu tu Mtume sallallahu alaihi wasallam hakufanya. Msiwakataze. Wanakwenda saizi katika makaburi kuwazuru ndugu zao, ikiwa wazee wao wa kiumeni na kikeni, na watoto wao na shemeji zao na mashehe zao na walimu zao. Waacheni. Kipindi hiki hasa ndio wakati wake, kwa sababu thawabu zake ni nyingi. Au bwana anasema msiondoke, nataka niwazike na nyinyi. Mimi huku napigwa maswali, lakini nawaona mko juu pale. Swahaba, msije ukasema shekhe fulani, huyu swahaba. Na hadithi hii hapa Tena hadithi imepokea Imam Muslim. Hatta astanisa bikum wa andhura madha uraji'u bihi rusula rabbi. Qawluhu shunnu ruya bishini almu'jamati wa bil muhmala. Kuna shunnu na sunnu yote nakuja. Ndio maana yake bishini almu'jama wa bil muhmala. Sawa? Mu'jama yenye vitono, muhmala isiyokuwa na vitono. Kwa hiyo kuna shunnu na sunnu. Ai subuhu qalilan qalilan, umineni huo mchanga kidogo kidogo. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lamu. Rabbana anfa'na bima 'allamtana, Rabbi 'allimna alladhi yanfa'una, Rabbi faqina wa faqi ahlana wa qarabatin lana fi dinina ma alil qutri unsa. Rabbi wafiqna wa wafiqum lima tartadi qawlan wa fi'lan warzuqi wa akhilla atqiya ulama nahla bil khairi wa nur. Rabbana wa akhirna min ridha minka al-uyun waqdi anna rabbana kulla ad-duyun qabla an ta'tiyana rusulul manun wa fi suranta wa salah
وصلاة الله تغشى المصطفى لكتاب فيه للناس شفاء.
Wa ala al-ali al-kirami shurafa wa ala sahbi al-masabih alima wa afa mustajiba Rabbi fahimna uluma bi rasulillah wa halul anna al-mushkilati. Man haza al-ilma wa dhakarahu saluhat dunyahu wa akhiratuhu. Faadim lililmi mudhakaratan fahayatul ilmi mudhakaratu wa hayatul majalisuhu wa kharabul.
Qalbi